Waone kwamba nimepata mwanaume wangu, yani ni handsome boy, alafu ni kizee lakini kinajipenda, alafu kina hela. Wewe.
Napenda kukwambia wewe, si muda mrefu nitakupeleka Marekani.
We.
We, Nyamwezi kwetu huko.
Nakwea ndinga.
Yaani unakwea pipa lile.
We.
Wrrr.
Mpaka nje.
Mpaka nje.
We.
Yaani ukaone sasa mashamshamu jinsi tunavyolelewa kule, sisi tunavyokaa.
Yaani nataka nikawatambie. Yaani kwanza picha linaanza hiyo siku ambapo utaniambia leo baby ndio tunaenda. Nataka niingie live mama. Huko kwenye mitandao kote, Instagram, sijui wapi. Lazima waone. Uje watu wengine wanaona mimi. Yaani mimi si mwanafunzi wa ovyo.
Mimi mwanafunzi wa ovyo wewe.
Kwa hiyo naweza nikaenda nikarudi na wazazi wangu wasinifuatilie.
Kwanza nani atakuwa wazazi wako watakufuatilia nini? Mimi ni mtu wa mahela, mimi naweza nikawa block kwenye hela tu, nikawa block wasiwe.
Ukawapa ni hela.
Yaani unajua, yaani sisi tunasema block.
Ha! Kupatiana. Ah! Yaani sisi tumekupa jina zuri kabisa mtoto wangu wewe Tatu Kipini. Kumbe huku mtaani umeamua kujiongeza jina lingine unajiita mwanafunzi wa ovyo. Puu! Puu! We mzee usiongee chochote, umekaa na mali ya serikali.
Me?
Usiongee chochote, nitakufungulia kesi ya mauaji. Nitakubanjika, yani nitakubabikizia kesi. Hii kesi ndio ulosimama na mwanafunzi ndogo. Alafu nataka uongee kitu gani mwandazimu mmoja, mshenzi mwili mzima we. Wewe uogopi? Haya, ngoja niwasogelee vizuri. Haya, mwana kwetu, mwana Kilanga, na unajua kabisa sasa kwa na Kilanga haliliwi. Najua kabisa mimi Habiba Uozo, mtoto wangu yuko shule muda huu, mimi nachakalika, nafanya shughuli zingine hata zistahili, mimi najitoa akili ili wewe uende shule. Kumbe unakuja kusimama na wazee. Bora hata ungedanganywa na mwanafunzi mwenzio, ungesema mwanangu kidogo ujana unamsumbua. Na mzee huyo ambaye hata baba yako pia mdogo, babu yako huyo.
Sikiliza mama, mimi naitwa Father Bernard Koromi. Sasa unajua mimi ni mtu wa mbali, mtu wa Marekani, Mnyamwezi, unyama.
Huo unyama peleka kwako na kwa mke wako, mshenzi mmoja wewe. Kwa hiyo unyama wako ndio unaniletea kwa mwanangu. Wewe unyama wako unaniletea kwa mwanangu, na unajua kabisa mwanangu anasoma, na unajua kabisa mwanangu bado mdogo. Wewe unataka nikucheze ngoma ya Kizaramo, unataka nikucheze ngoma ya Kimakonde. Kumbe unijui vibe langu Habiba Uozo, nikilianzisha vibe langu huwezi kulicheza. Nasemaje? Wewe mwanafunzi na wewe moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Nyie hamuogopi?
Sikiliza, ongea vizuri na mama yako.
Hapa anajifanya ogopi huyu eh?
Mimi nitamnunulia gari, nitampa kila kitu.
Kwenda zako, sina shida hata na mkokoteni.
Kuna hela.
Sina shida hata na mkokoteni. Shida zangu nilizokuwa nazo zinanitosha. Wewe uogopi?
Mama sikiliza basi, huyu ana hela midomi mama. Mbona unakuja kurupuka unaingilia jamani?
Ana hela si za kwake, hizo hela za kwangu. Ya, hizo hela za kwake amekupa ukapiga nazo picha. Hizo hela amekupa au unaongeongea tu?
Ai ndio tunaharibiana hapo mama, mbona unaniharibia lakini?
Na kwa koma tena toka sasa hivi nikukuta nyumbani unaosha vyombo.
Baby.
Yaani nikitema yakikauka hujafika nikukuta nyumbani unaosha vyombo. Tena vyo vyombo toa na nguo za dogo zako. Tena bado hapo tu unakaa hapo hapo unafanya nini wewe?
Lakini mama ana hela huyo.
Hizo hela za kwake, hela za kwako.
Baby, bye.
Soma nao zipate zako. Kama ana hela soma nao zipate zako. Wewe mtoto usiniletee jaka moyo. Ondoka nenda nyumbani. Mama mimi namwagia lazi huyo.
Ana mihela huyo.
Wewe mimi nakupa lazi wewe. Wewe mimi nakupa lazi wewe. Unaokota makopo muda sio mrefu. Wewe uogopi? Ah! Watoto wadogo kuja kubeba mijitu mizima, njoo hapa. Hatujamaliza mimi na wewe. Unajifanya ona hela na hizo hela ziko wapi?
Hizo hela?
Hey.
Hela zipo. Yaani sina shaka ya hela. Wewe sema, sikiliza sasa.
Sina shaka hela.
Sikiliza sasa.
Hizo hela ziko wapi? Unajua nimekukuta umesimama na mali hapa serikali.
Sipo benki kwa sababu mimi
Nitakupa kesi. Hizo hela ziko wapi?
sikiliza. Mimi mwanao, mimi nataka nikupe hela nyingi, utanunua magari.
Si, mwanangu wa nini? Mwanangu, achana na mwanangu eh. Wewe unione mimi mwenyewe Habiba Uozo. Mimi naitwa Habiba Uozo, napenda shari, napenda ugomvi. Na shamba simezi mate, vibe langu kama unavyoliona, muda wote nimechangamka. Wewe uogopi? Mimi nakutaka wewe bwana, achana na mwanangu. Huyu mtoto bado anasoma.
Sikiliza basi. Sikiliza mimi, utanivunja shingo.
Bwana mimi nakupenda hivyo hivyo, nataka unipe hela. Nakwambiaje nakupenda?
Utanivunja shingo mimi.
Unanipa hela unipe hela.
Jamani mwe.
Utanipa hela hivyo hivyo mwanangu.
Nitakupa hela hivyo hivyo.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia.
Sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emibazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.